Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Bibi Zuhura ni moja kati ya accomplishment ambazo ZUCHU amezifikia, yani katika masuala ya mafanikio, basi moja kati ya mafanikio ambayo ZUCHU ameya achieve this time ni moja wapo ni hili hapa, ameingia katika rekoda, moja kati ya record hapa Tanzania. Unaelewa bwana, kuvunja rekodi kama hivi sio kitu kidogo. Basi ZUCHU pia amevunja rekodi kibongo bongo. Ni kwamba rekodi hizi zilikuwa zinashikiliwa na wasanii wengine hapa Tanzania. Naelewa kabisa kwamba DIAMOND Platnumz kwa upande wa YouTube bwana ameshavunja rekodi nyingi sana, na sio tu YouTube kwa hapa Tanzania bali Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ni moja kati ya wasanii ambao wana subscribers wengi zaidi. Sasa this time around ni kwamba DIAMOND bwana aliachiaga ngoma ambayo inakwenda kwa jina la hii ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Yope Remix ambayo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza hapa Tanzania pekee yenye views wengi zaidi ya milioni 100. Umeona? Na hii ngoma bwana ilikuwa ni ngoma ambayo ni ya kitambo sana kiukweli. Moja kati ya track za kitambo hicho. Umeona bwana, na ilipata mafanikio makubwa sana, na sasa hivi ikiwa na miaka 4 ina jumla ya views milioni 225, kiasi cha views ambacho hakuna msanii mwingine yeyote hapa Bongo ameshawahi kukifikia, na sio tu Bongo, hata Afrika Mashariki kwa ujumla hajawahi kukifikia msanii yoyote kupiga views wengi kiasi hicho. Sasa baada ya DIAMOND kuwa ndio msanii pekee ambaye ana views wengi, video yake ina views wengi, hiyo ni record ambayo DIAMOND amejiandikia. Lakini ukija kwa upande wa HARMONIZE Konde Boy naye na yeye pia kuna rekodi vile vile ambayo ameiweka hapa Tanzania kwa kupitia YouTube channel yake. DIAMOND yeye ndo msanii pekee mwenye collab ya kimataifa kutoka hapa Tanzania. Maana ile collab ya DIAMOND na Innoss'B ni collab ambayo hajafanya peke yake, amefanya yeye na hii ni collab ambayo ameifanya yeye na Innoss'B ambaye ni msanii kutoka Kongo. Na nyimbo nyingi sana za DIAMOND Platnumz bwana ziko hivyo. Yaani nyimbo ambazo amefanya collab na wasanii kutoka Kongo ndio zina views zaidi ya milioni 100. Umeona eh? Hivyo ndivyo takwimu hapa zinavyotuonyesha kwamba DIAMOND bwana nyimbo zake ambazo amefanya na wasanii wa Kongo ndio zina views zaidi ya milioni 100. Kwa sababu ukiangalia aliyofanya na Innoss'B Yope Remix ina views milioni 225, aliyofanya na Koffi Olomide wa ambayo na yeye pia ni msanii wa kutoka Kongo vile vile ina views milioni 154, lakini pia vile vile aliyofanya na Fally Ipupa bwana kutoka Kongo huko huko inaitwa Inama ina jumla ya views milioni 134. Umeona, kwa hiyo which means kwamba video zote ambazo DIAMOND ameshirikiana na wasanii kutoka Kongo ndio zina views wengi. Kwa hizi zote ni collab. Kwa hiyo DIAMOND hapo ni kwa upande wa collab tunaweza kusema kwamba ametisha kweli kweli. Lakini ukiachana na hiyo, hakuna ngoma ambayo DIAMOND amefanya mwenyewe ina views zaidi ya milioni 100. Yaani yeye peke yake, hakuna ngoma DIAMOND ambayo amefanya peke yake kama solo artist ikawa na views zaidi ya milioni 100. Lakini pia vile vile hakuna ngoma ambayo DIAMOND amefanya na msanii wa Tanzania ikapata views zaidi ya milioni 100. Hakuna. Umeelewa? Yaani DIAMOND views zake zaidi ya milioni 100 ni za ambazo amefanya collab na wasanii kutoka Kongo, lakini ngoma ambazo amefanya na wasanii kutoka Tanzania hakuna hata moja yenye views zaidi ya milioni 100. Sasa hapo ndo tunakuja kwa upande wa HARMONIZE Konde Boy. HARMONIZE yeye collab ambayo amefanya ambayo ina views zaidi ya milioni 100 ni collab ambayo amefanya na DIAMOND Platnumz inaitwa Kwangwaru, ambayo hii hapa bwana ina jumla ya views milioni 111, zaidi ya milioni 111. Hii ni collab ambayo ameifanya na DIAMOND na hii ni collab ambayo inakwenda kwa jina la Kwangwaru. Ina miaka 5 sasa hivi. Kwa hiyo which means kwamba Konde bwana ndiye msanii pekee hapa Tanzania mwenye kolabo na msanii wa hapa hapa ndani ya nchi ambapo views wakafika zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo hiyo ni record ambayo Konde pia amejiandikia. Umeelewa? Kwa hiyo it means kwamba DIAMOND yeye ndo msanii ambaye amefanya kolabo na msanii kutoka nje ya Tanzania ambapo amepata views zaidi ya milioni 100 ambapo ana ngoma tatu za namna hiyo. Alafu kwa upande wa, lakini hana ngoma hata moja ambayo amefanya na msanii wa hapa hapa ndani akapata views zaidi ya milioni 100.
Lakini ukija kwa Konde, Konde anaingia katika historia kama msanii pekee hapa Bongo ambaye amefanya collab na msanii wa hapa hapa Tanzania na akapata views zaidi ya milioni 100 kupitia ngoma ambayo alifanya na Platnumz inakwenda kwa jina la Kwangwaru. Sasa tunakuja kwa Malkia ZUCHU. Sasa ZUCHU bwana, yeye pia ameingia katika rekodi kama ya hiyo huko YouTube kutokana na kwamba yeye ndiye msanii pekee hapa Bongo ambaye amepiga views milioni 100 akiwa yuko peke yake. Sijui unanielewa vizuri. Yani msanii pekee hapa Tanzania mwenye views zaidi ya milioni 100 kwenye video yake huko YouTube ni ZUCHU peke yake kupitia ngoma yake ambayo ameiachia. Moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana, ambayo ngoma hii bwana inakwenda kwa jina la Sukari. Unaelewa eh? Sukari bwana ina miaka 3 sasa hivi, ina jumla ya views zaidi ya milioni 100 huko YouTube, which means kwamba ZUCHU ndiye msanii pekee hapa Bongo ambaye amefanya ngoma peke yake bila kumshirikisha mtu yoyote na akapiga views milioni 100. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa hiyo ZUCHU bwana ameingia katika historia baada ya kufanya hizo accomplishment, ambapo kiukweli ni kitu ambacho hatujawahi kuona kabisa na ni rekodi nzuri ukizingatia kwamba ni msanii wa kike ambaye ameingia katika game ya mziki wa Bongo Flava na muda mfupi, lakini mafanikio yake ndo kama hayo, na ameandika rekodi kama msanii pekee wa kwanza kabisa hapa Tanzania akiwa ni peke yake. Yani rekodi hata DIAMOND hana, kwa sababu DIAMOND hakuna ngoma ambayo amefanya peke yake akapiga views milioni 100. Hata HARMONIZE pia the same thing applies, ni kwamba hakuna ngoma ambayo amefanya peke yake akapiga views milioni 100. Zote ni collab, hawa jamaa wanatamba nazo. Lakini ZUCHU yeye yuko peke yake humu katika Sukari na ngoma imeenda, na sasa hivi jana imefikisha views milioni 100 huko YouTube. So kuna peji zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna peji amekuja ameandika kwamba bwana, video ya wimbo wa malkia wa mziki wa Bongo Flava ZUCHU ambayo inakwenda kwa jina la Sukari imefikisha views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube na kufanya kwamba ZUCHU kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza nchini Tanzania kufikisha views milioni 100 kwa wimbo mmoja ulioimbwa na msanii mmoja, yani solo artist, no collab. Umeona bwana, wimbo unaofuatia ya Sukari ni Jeje ya DIAMOND Platnumz yenye jumla ya watazamaji milioni 94 huko YouTube. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kiukweli congrats nyingi sana kwa kweli ziende kwake. Huyu binti bwana amefanya mambo mazito. Yaani mambo ni mazito kweli kweli, ukiimagine tofauti ambayo ZUCHU ameionyesha na wasanii wengine ambao wapo kwenye game muda mrefu, wana fan base kubwa zaidi yake, lakini bado amekuwa kama vile mwenye bahati kufikisha views hao. Umeona eh? Yaani sio poa mzee. Yaani kupiga views milioni 100 sio kitu kidogo, na yuko mwenyewe. Ukimwangalia DIAMOND, yeye nyimbo ambazo yuko mwenyewe ni moja tu ambayo ina views milioni 90, haijafika 100, niko na milioni 94. Hiyo inaitwa Jeje. Yuko peke yake mule DIAMOND, hajafikisha milioni 100 mpaka leo. Ukija kwa upande wa msanii mwingine ambaye ana performance nzuri pia huko mtandaoni, huyu hapa si mwingine bali ni Konde Boy. Konde yeye ukiangalia video zake ambazo video ambayo yuko mwenyewe ambayo ina views wengi zaidi ni nyimbo ya Happy Birthday ambayo amepata milioni 47. Umeona, labda tumcheki na Rayvanny pia just for kwa kulinganisha kwenye mambo ya comparison au vipi bwana? Kwa sababu tunafahamu naye pia Rayvanny naye ana benga nyingi tu. Tukicheki hapa chapchapu ngoma ambazo zina views wengi ni kwamba Rayvanny hana ngoma hata moja ambayo imeshawahi kupiga views milioni 100. Umeona, katika nyimbo zote za Rayvanny hana hata nyimbo moja ambayo ina views milioni 100. Kwa hiyo Rayvanny hakuna rekodi yoyote ambayo ameivunja mpaka sasa hivi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na watu wengi sana kiukweli wamekuja kumpongeza huyu bibie. Watu wengi sana kiukweli wamekuja kumpongeza ZUCHU kwa mafanikio haya ambayo ameyapata au ameyafikia. Kwa mtu mwingine anasema kwa kiukweli ZUCHU ni mama lao. Kwa mtu anasema East Africa nzima, sio tu Tanzania bwana, huyo ndo queen na hakuna mpinzani. Kwa mtu anasema kiukweli kamfunika Chibu D. Yeah, hiyo of course ni kweli amemfunika mpaka DIAMOND kwenye hiyo record ambayo ameifanya leo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana hata Hamo pia hajawahi wala Kiba. Huyu binti kweli ametisha. Yeah, of course hiyo ni kweli. Bwana. Umeona bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana, na waendelee kushindanisha upuuzi na huyu binti. Huyu binti ni level nyingine. Umeona bwana, kuna watu kiukweli wamempa maua yake. Wadau huko mtandaoni wamempa ZUCHU maua yake. DIAMOND Underscore Junior amesema kwamba bwana ZUCHU kweli anapambana, ametisha sana. Kwamba bwana ZUCHU kweli ni noma, sio poa, bravo kwako ZUCHU. Kwa mnasema kwamba huyu ndo malkia wa Bongo Flava. Kwa mtu ambaye anakuja kucomment Kifaransa, ngoja nikusomee kidogo. Ameandika hivi. Kia Mungu. Amesema kwamba la Renie de la Mosquée Tenzer Felicion. Sasa sijui maana yake ni nini, lakini nadhani atakuwa pia amewapongeza wasanii wa Tanzania. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika lugha yoyote ile ambayo wewe unaijua, tutasoma comment yako, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.